Siku mbili baada ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kudai kwamba mishahara ya waheshimiwa wabunge imeongezeka kutoka shilingi milioni 13 hadi shilingi milioni 18, yani shilingi milioni 5 zaidi, Bunge limetoa taarifa ya kukanusha madai hayo. Taarifa hii inasomeka: taarifa kwa umma. Jana Ijumaa tarehe 22 Machi mwaka wa 2024 alipokuwa anahutubia mkutano wa hadhara mjini Babati mkoa wa Manyara na kisha video yake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe amedai kwamba mishahara ya waheshimiwa wabunge imeongezwa mwaka 2023 kutoka shilingi milioni 13 hadi shilingi milioni 18. Tunapenda kuujulisha umma kwamba madai hayo ni uzushi na upotoshaji kwa kuwa hakuna mbunge aliyeongezewa mshahara kama alivyodai. Hivyo tunapenda kuwashauri na kuwasihi wananchi kupuuza madai hayo ambayo lengo lake ni kuleta taharuki pamoja na kuwagombanisha wananchi na wawakilishi wao. Nyongeza ya mshahara ni swala linalozingatia bajeti na hakuna utaratibu wa aina yoyote kama huo ambao umefanyika kwa ajili ya kuwaongezea waheshimiwa wabunge mishahara. Taarifa hii imetolewa na kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa, ofisi ya Bunge, Machi 23 mwaka 2024. Tarehe 21 Machi mwaka wa 2024, viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa walifanya mkutano wa hadhara mjini Babati wakiwasihi wanachama wao kujiandikisha katika mfumo wa kielektroniki. Lakini pamoja na hayo wakazungumza mambo mbalimbali ikiwemo gharama za maisha kupanda, wakigusia mishahara ya wabunge. Mimi ni John Walter.
Viongozi wa serikali hawana woga kabisa, wao wanaishi peponi. Tumesema na nitasema, wewe fikiria chakula, gharama ya chakula iliyopanda bei kwa miaka mitatu iliyopita. Gharama ya chakula imepanda, gharama ya mafuta, simu, tozo, umeme, nauli, kila kitu kimepanda bei. Lakini kipato na mshahara wa askari wetu uko pale pale. Mshahara wa walimu wetu uko pale pale. Zamani mwalimu akitumia shilingi 1000 analisha nyumba yake. Leo mwalimu huyo atatumia shilingi 1000 kuwapa watoto chai ya asubuhi. Maisha yanazidi kuwa magumu. Nenda kwa viongozi wa serikali, anasa wanazoishi ndani yake. Wabunge wana mshahara, walikuwa na mshahara wa milioni 13, na mimi niliopokea kama mbunge, Lema ameupokea kama mbunge. Mpaka tunatoka bungeni tulikuwa na mshahara wa milioni 13 kwa mwezi, wacha posho za vikao. Yaani ukienda bungeni asubuhi ukikaa kwenye kiti kile ukazunguka ni chap chap, ukatoka kwenda kukojoa, ukaamua kwenda kulala, tayari una 220,000. Polisi utapigwa jua hapa wiki nzima, huoni hela. Wabunge wa CCM mwaka jana, bunge ambalo limejaa CCM mitupu sasa, wakajiongezea mshahara kutoka milioni 13 wamepeleka 18. Hebu fikiria, askari mnalipwa nini? Walimu mnalipwa nini? Manesi wetu, madaktari wanalipwa nini? Mshahara uongezeki. Wabunge wanatoa mshahara milioni 13 wanapeleka 18.